Unapozungumzia matamasha makubwa barani Afrika, huwezi kuliacha kulitaja tamasha kongwe la Sauti za Busara, tamasha ambalo limepangwa kufanyika mwanzoni mwa mwaka wa 2023. Hivi karibuni kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo zimelikumba tamasha hilo kiasi ambacho ilihitajika ligairishwe. Ndipo serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilipoamua kuingilia kati uamuzi huo. Siku hii ya leo CPS pamoja na Fumba kwa ujumla imeingia makubaliano ya miaka 3 katika kulipa nguvu tamasha hilo, ambapo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Said alishuhudia utiaji saini huo na kisha alisema.
Brand ya Sauti za Busara ni brand kubwa sana. Tunajua kwamba katika matamasha bora katika bara la Afrika, CNN waliotambua katika Sauti za Busara ni moja katika tamasha ambalo linatambulika katika bara la Afrika au matamasha bora. Lakini pia katika matamasha ambayo yamejikita katika sanaa au mziki wa kuwapa wasanii wetu kuwa jukwaa la kuwapa matumaini. Kwa upande wa serikali tunatambua kwamba yapo mambo sisi kama serikali tuna matamasha yetu, lakini tamasha Sauti za Busara kama alivyosema mkurugenzi ni tamasha sio lao wenyewe, letu sisi sote. Ni tamasha ambalo linafanyika Zanzibar, lakini sote wa Tanzania tunabudi kuliunga mkono. Faida ambazo tumekuwa tunaziona tathmini kwa muda wa miaka mingi, kwanza uingiaji wa wageni katika mwezi wa Februari, na hivi karibuni tumegundua kwamba mzunguko wa shilingi unakuwa mkubwa katika uchumi wetu wa Zanzibar. Wageni wanamiminika kutoka Afrika Mashariki, kutoka nje, lakini huduma pia wanazotoa kutoka usafiri, malazi, chakula na kufanya manunuzi mengine katika maeneo tofauti. Sisi kwa upande wa serikali moja kwa moja tunafaidika katika mambo haya ambayo wageni wanaomiminika wanakuwa wanafanya matumizi. Lakini pia tumegundua pia kwamba wakati wa tamasha wageni hawaji tu katika tamasha. Wako ambao wanaanza likizo zao wanaanza mbugani, wanakwenda Serengeti, Manyara, Ngorongoro, alafu wanamalizia Zanzibar katika mapumziko, huku wakipata burudani na sanaa ya tamasha Sauti za Busara, lakini baadaye kwenda mapumzikoni katika mahoteli yetu ambayo yako katika tunaita maarufu shamba. Na lakini sasa hivi pia tumegundua pia kwamba tamasha hili la Sauti za Busara limeingia katika kalenda ya tunasema expatriates, yani tunasema wageni ambao au raia wa kigeni wanaofanya kazi katika Afrika Mashariki. Unachukulia kama ni extension ya wiki ile ya Pasaka. Kwa hiyo ukiangalia katika mwaka mzima tuna wiki ya Pasaka, tuna wiki ile ya Sauti za Busara, tuna wiki wakati wa tamasha la Jahazi, na wengine wakati wa Idi, pamoja na wiki ambayo ni festive week ya Disemba au maarufu wakati wa Christmas. Kwa hiyo moja ambalo tunataka tulione kwamba aina ya sanaa, wasanii ambao watakuwa wanashiriki katika tamasha la kutimiza miaka 20, pia liwape fursa na pale wasanii ambao ni wa kwetu waangalie hili jukwaa kwamba ni sehemu yao, kwamba mapromota ambao watakuwa wanakuja Zanzibar ni fursa yao kwao pia katika kuweza kutambulika na kuweza kuonesha burudani yao ili iweze kuonekana duniani.
Busara is promoting strong and diverse communities. And this is exactly what we stand for at CPS, at Fumba Town. We want to build inclusive, diverse, and resilient communities. So we believe, and also the team of behind Busara, I think they strongly agree, that we are entering into a partnership with perfectly matching vision and values. We want to make sure that they can continue their work for the next at least 30 months. We hope actually much, much longer than that. And organize this amazing festival for Zanzibar, and want to really build a strong partnership and relationship for the next years to come. So we are extremely grateful as well that we have this opportunity to work together. Thank you very much, Yusuf. We're looking forward to working together.
Tamasha lijalo takuwa tamasha la 20. Tulifikiri sana nani itakuwa, tufanye nini, kwa sababu ni baada ya miaka 20 lazima tusherekee kikubwa kiasi fulani. Kwa hivyo tulitangaza kwenye social media yetu, swala lilikuwa katika miaka 19 zilizopita mlipendelea nani na nani wakuja tena kufanya show tena. Nafurahi sana kushirikiana na Fumba Town, tutaendelea kushirikiana nao kuleta wasanii kufanya show hapa hapa wakati wa tamasha. Na wakati tunaleta wasanii wa nje, tutahakikisha kwamba wasanii wa nyumbani pia watakuwepo.